Kama ulidhani ni soka peke yake ndiyo yenye mashabiki wanaoshangilia kwa kuimba na kucheza ngoma, basi hata kwenye masumbwi mashabiki wa aina hiyo wamejaa tele, kama walivyowasili mashabiki hawa Dulla Mbabe walivyoingia kwa kuimba na kucheza ngoma wakiwa tayari kushuhudia bondia wao kutoka Mwananyamala jijini Dar es Salaam akipima uzito uwanja wa Taifa, tayari kumkabili mpinzani wake waliyetafutana kwa muda mrefu Francis Cheka. Kwanza mabondia hawa wakapima damu kujua kama zipo salama kabla ya zoezi la kupima uzito. Baada ya zoezi la kupima uzito kumalizika, nikapata nafasi ya kuzungumza na mabondia wote wawili. Kwanza ni Francis Cheka akisema yeye ni gwiji katika masumbwi, hivyo Dulla Mbabe asitegemee mteremko.
Tanzania wananiamini, na wala washabiki wangu ambao wananiona siku zote kwa kile ambacho nimekifanya, sio kwa mdomo, sio kwa kuona yule aliye ambaye ameweza kuona kwa yale ambayo nimeyafanya. Anahakikisha nitafanya vizuri kwa ajili ya mchezo wangu huu.
Kwa upande wake Abdalla Pazi maarufu kama Dulla Mbabe anasema Cheka ameingia kwenye mtego na hivyo ategemee kichapo katika mzunguko wa tatu.
Niko fiti. Kesho tarehe 26 Francis Cheka ndio namalizia kipigo chake kishakamilika.
Mabondia hao wamekuwa wakipiga mabondia kutoka ndani na nje ya nchi bila wao kukutana. Nani mfalme kati yao ataonekana kwenye ukumbi wa PTA jijini Dar es Salaam? Je, ni Cheka au Dulla Mbabe atakayenyakua taji la mabara? Dakika 36 za mchezo ndio zitatoa jibu hilo. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.